The Infotainment Show ndo kipindi chako pendwa cha burudani kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania, huku Kuchie Burudani ikiwa ndo sehemu pekee utakayoweza kupata habari zote zinazohusiana na burudani. Yes, mimi ni yule yule mtoa kwa maana Bin Faidha, kiwa nami kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi. Yes, e bwana, mtayarishaji mahiri wa muziki wa Bongo Flava S2kizzy Zombie ameonekana akiwa katika studio za Kings Music Records. Yes, ujio huo wa S2kizzy katika studio hizo inaonyesha kwamba kuna jambo kati yake na King Kiba, kwa sababu hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa wawili hao kukutana wakiwa studio. Kabla ya hapo King Kiba alishafanya nyimbo kwenye beat ya S2kizzy kupitia Da Remix ya kwake Nandy aliyemshirikisha King Kiba, lakini ile ilikuwa tofauti na safari hii kwa sababu kipindi kile King Kiba yeye aliingiza sauti tu katika beat ambayo tayari ilishapigwa. So S2kizzy yeye alipiga beat katika studio yake, then King Kiba akaja akaingiza katika studio za Kings Music Records. So safari hii S2kizzy ameonekana akiwa katika studio za Kings Music. So kwa wawili hao kuonekana ni dhahiri shairi kwamba kuna ujio mkubwa kati yao ambao unakuja. Lakini posti hiyo iliambatanishwa katika ukurasa wa Instagram wa Kings Music Records, ambapo caption yake ilikuwa kwamba big recording session with S2kizzy, official Alikiba, official Nandy, Marioo, Jaiva Maua Sama, Lody Music na Billnass. Akaandika usiku mzito, then chini yake akaandika June. Kwa maana hizi project au kwa maana watu ambao walikuwepo kwenye session hiyo usiku huo hakuwa S2kizzy na King Kiba peke yao, walikuwepo vile vile Nandy, Marioo, Jaiva, Maua Sama, Lody Music pamoja na Billnass. So hakuna anayejua kwamba ni project, kwamba ni ngoma single au ni album au ngoma ambayo ni collaboration ya watu wote wapo kwenye ngoma moja, lakini all in all kwamba S2kizzy yeye ndo ameonekana kuwa ndo master wa hiyo project, kwa maana ni producer wa hiyo project, na walikuwa wakishare ideas tofauti tofauti na vitu kama hivyo. So kwa sasa S2kizzy anatamba mjini bwana, sio mchezo, anatamba mjini na vibao kadhaa ambavyo vinafanya poa, yani vimetoka na vinafanya poa, sio mchezo. Anatamba na Hakuna Matata ya kwake Marioo, lakini vile vile Komasava ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Harrison pamoja na Clay Nkosi. Lakini vile vile bwana S2kizzy Zombie anatamba na Disconnect ya kwake Harmonize akiwa amemshirikisha Marioo, vile vile anatamba na Kunguru ya kwake Mbosso Khan all the way from WCB Wasafi. So ujio huu au kukutana huku kwa S2kizzy na King Kiba kunafungua ukurasa mwingine au kunaongeza idadi ya wasanii ambao so far atakuwa amefanya nao kazi, kwa maana wasanii wa A-list hawa, kwa sababu S2kizzy mara nyingi sana amekuwa ni producer anayefanya sana ngoma na Diamond Platnumz, lakini vile vile Marioo, Harmonize mara chache, Mbosso na wasanii hao, lakini kwa King Kiba hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa wawili hawa kukutana. So watu wapo excited kutaka kuona ujio huu mpya wa S2kizzy akiwa na King Kiba, watakuwa na jambo gani? Je, ni aina gani ya ngoma? Kwa sababu ukiangalia Hakuna Matata ni aina ya ngoma fulani hivi ambayo ipo tofauti sana. Kwanza ilivyoanza yale marimba kama ni ngoma fulani za asili, kama asili ya Wagogo Dodoma hivi, then baadaye akaja akachanganya ngoma ikawa biti ikawa kali sana. Lakini vile vile S2kizzy ni mbaya kwenye masuala ya mapiano huko anajulikana, lakini vile vile sio hizo, kwa sababu hata ukiangalia Da ni nyimbo ambayo imeimbwa imecontain hisia kali na biti lake lilikuwa kali. So kiukweli S2kizzy ni mnyumbulifu na watu wana hamu, wana shauku ya kutaka kuona nini kitakachojiri baina yao. So the Infotainment Show Kuchie Burudani, tukaona muda wetu tukufikishie hili, na chochote kitakachojiri basi hatutasita kuhakikisha kwamba tunakufikishia. So kwa sasa The Infotainment Show haina la ziada. Ulikuwa nami Bin Faidha kuanzia mwanzo mpaka sasa tunapoelekea kutamatisha. Lakini vile vile kupitia YouTube channel ya Kuchie Burudani kuna kipindi kipya cha dancing. Kuchie Burudani wakishirikiana na Utawala Dancers wanakuletea show ya kibabe, madansa ambao wana taaluma zao. Humu ndani kuna madaktari, lakini vile vile kuna engineer na kadhalika.
Video zao so far tayari zishaanza kuruka kupitia Kuchie Burudani YouTube channel, lakini vile vile zipo kazi zingine ambazo zitaendelea kuja. So kama wewe ni mdau wa burudani, basi Kuchie Burudani, burudaniimerejea, tunaitazama kwa mapana yake. Ulikuwa nami Bin Faidha, till next time. Ciao.